Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Butiama Rose Nyamubi akizungumza wakati zoezi la uokoaji likiendelea, amesema baada ya shimo hilo kufunikwa na kifusi hicho kikubwa, zoezi la uokoaji lilianza na kufanikiwa kuokoa watu hao, huku ikidaiwa kuna baadhi ya wachimbaji wadogo ambao bado wamefunikwa na kifusi hicho.
Tulipatwa na tukio la shimo moja kufukiwa na kifusi kikubwa, na kwa jana yenyewe kufikia saa 7 mchana, maana tukio lilitokea saa 3 asubuhi, tuliweza kuokoa watu 13 ambao baadhi yao wanaendelea na matibabu na baadhi yao kufikia saa hizo wamesharuhusiwa, wako manyumbani kwao wanaendelea vizuri.
Kwa upande wake, katibu wa wachimbaji hao wadogo katika eneo hilo la Buhemba Bwana Joshua Eliakimu amesema hadi sasa idadi kamili ya watu ambao wamefunikwa na kifusi hicho haijajulikana na kwamba shughuli za uokoaji zimekuwa ngumu kutokana na shimo hilo kujaa maji.
Kwa idadi ya jana ilikuwa ni watu 6, na sasa hivi kwa kufikia asubuhi tukapata taarifa tayari mafundi wamebaini miili ya watu wawili ambao sasa hivi tumeziokoa juu. Hatujawatambua ni akina nani na wanatokea wapi na ni jina yao, ili baada ya kufanyia utaratibu mzuri ili tuwatambue ni akina nani, basi tutawabaini ni wako kwenye rejista, hawa wako kwenye rejista.
Hali ilivyo kwa kule chini, kwa jinsi tulivyoingia na utafiti tukatafuta, tuliweza kufuatilia gambuti tulioiona. Baada ya kuwa tumefuatilia, tukapeleka mkono, tukajaribu kufanikisha kushika mwili mmoja wa marehemu ambaye ni mguu. Tukaleta taarifa nje kwenye uongozi, tukarudi kwenda kufanya kazi ya kufukua chini.
Tayari wataalamu wa uokoaji kutoka mgodi wa dhahabu wa Acacia North Mara wilayani Tarime wameungana na vikosi vingine vya uokoaji na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Mara katika kufanya zoezi hilo ambalo pia linaongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa. George Marato, ITV, Butiama.